Ubuyu wangu jana umeniibia ndani. Shika, shika. Jana usiku umeniibia ubuyu wangu. Umeula wewe. Mgongo, hebu simama kwanza. Simama. Wewe ndio mjukuu wangu uliobaki. Ah, hebu ni kande kande hapa mgongoni. Kwa nguvu, ehe, tena. Upande huu, ehe, tena. Na huku, na huku, huku, huku. Tena. Kwa nguvu, na hapa kati. We naye kama haule, hebu njoo huku kwanza nikuonyeshe. Nikikwambia kandamiza mikono miwili nikikufanya fanya. Umeona? Umeona hivyo? Mwili wako naona unavyochangamka. Umeona? Mimi nakwambia unaikanda unaikanda. Si unaona hivyo? Ndio hivyo mtu akikwambia kukande. Sawa? Kipenzi changu.
Mume huyo.
Ah.
Karibu.
Angalia basi shika vizuri na mke wangu nisiumize.
Haya. Karibu.
Asante.
Kuja nikupe maji kwanza ili upoze kiu.
Ndio maana mimi nasema sijakosea kuoa. Kasuzi fulani hivi kanajielewa. Sio na mke hata eleweki bwana. Wala mke hata eleweki.
Wewe tena. Na ulikuwa na kiu?
Si unaona jua hili mama?
Za huko.
Salama tu, kazi zimeenda vizuri, namshukuru Mungu. Nimepiga bonge la ngwe hapa na kule.
We.
Hapa na kule. Unajua hivi. Yaani wewe mke wangu wewe mvivu sana. Au nikwambia utangulie nyumbani?
Tumekuja wote hapa.
Hmm?
Ngoja peke yangu nyumbani.
Halo mama.
Baba Nyanza. Baba Nyanza. Tuna matatizo huku. Sasa huku Nyanza kagongwa na nyoka. Nifate njoo haraka. Sawa?
Haya nakuja.
Vipi tena mume wangu, mbona umebadilika ghafla?
Hamna kitu. Hamna. Ila hamna sijui tuende tu nyumbani.
Twenzetu nyumbani. Tutakuja kumalizia hata kesho. Ilikuwa tufikie pale tu, twenzetu. Tuondoke.
Sijali mama, mwana anapona. Tayari mama, mwana tayari.
Mama. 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 Atakuwa ameenda wapi? Ina maana amezidiwa sana. Ah. Lakini mbona hawakuniambia kwamba wanaenda sehemu yoyote? Ah. Suzi.
Oh.
Ndiyo.
Kulikoni?
Kwa nini kulikoni?
Mbona kwa hivyo?
Nipo kawaida. Hapa.
Hapana, uko sawa. Unajua mimi tangia nitoke kule na kucheki na kuona kabisa uko sawa.
Amna, niko sawa. Hapa si ni nyumbani tu bwana, nimekuja. Wewe sema umenimisi tu, nataka umekuja kunichukua twende nyumbani. Wewe twende tu. Atwende.
Nani alianza kutangulia?
Ah, wewe nitangulia mimi.
Tangulia.
Twende.
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Niambie basi kuhusu ile simu ya juzi uliyopigiwa na mama. Niambie uliongea naye nini? Maana Ulivyomaliza tu kuongea na simu ulibadilika.
Kuna mambo tu yameingiliana, lakini ni kawaida tu, sio kitu cha kwanza hicho.
Mambo gani? Kwani unanificha nini?
Mbona mimi kama ni hata kusahau nimeshasahau.
Sawa ndio umesahau, lakini mimi sijasahau kwa sababu nataka kujua.
Kwa ni kitu cha kawaida tu.
Hamna, unanidanganya bana.
Sio utaki nijue, hakuna kitu sasa.
Inaonekana kabisa unanificha, inaonekana kabisa kuna jambo kabisa kubwa unanificha. Kwa nini hutaki kuniambia ukweli ulichokuwa nikiongea na mama juzi?
Suzi, kwa nini unapenda kulazimisha vitu ambavyo nikwambie vitu ambavyo havipo? Kwa hiyo nikuongopea au?
Vitu ambavyo havipo.
Nimeshakwambia hakuna kitu, unalazimisha. Sasa nikusaidieje sasa?
Yaani mimi yangu sio mbaya. Mimi ninachotaka kujua ni ukweli, ile simu ilikuwa inahusu nini?
Mbona unapenda kuvuruga amani wewe bila sababu za msingi? Eh?
Sitaki kuvuruga amani. Wewe ndio unataka kuvuruga amani.
Sikiliza, hakuna kitu mke wangu, basi sasa, basi usikasirike, hakuna chochote kile kinachoendelea.
Wewe ndio unataka kuvuruga amani. Mimi nataka nijue kuhusu hilo.
Sawa mama.
Hamna sawa nini?
Suzi, unajua ukasirika unakuwa mbaya.
Mimi ndio hivyo mama yangu. Yaani mume wangu sasa hivi kawa ni mtu wa tofauti kabisa. Hata sijui nini kinamsumbua. Yaani najaribu kumuuliza, najaribu kumchunguza, na yaani sijui kinachomsumbua na hayuko tayari kabisa kuniambia ukweli. Yaani hata sielewi.
Au labda mabadiliko ya mwili.
Mama, mabadiliko ya mwili? Mimi ningejua kama ingekuwa ni mabadiliko ya mwili. Yaani sio kabisa. Yaani hapa najua kabisa na nahisi, ila nahisi tu sio kwamba ninajua. Kuna kitu kikubwa ananificha na mimi sikijui. Yaani napambana nimuulize ili nijue, lakini wapi?
Mimi hajaja kuniambia chochote. Kusema labda wewe kakuficha mkewe, basi hajanieleze mimi, maana sijui chochote.
Mama, labda ukimuuliza wewe atakueleza.
Nitajaribu.
Yaani nitashukuru sana. Vipi tena, mbona kuna ugeni hapo? Katoto kanani?
Mtoto wa Mbinga huyu. Yule mtoto wa shangazi yako kule nani kule.
Ah. Mateso, kuna kitu unajua unanificha? Hivi kwa nini hutaki mimi nijue ukweli? Eh?
Tatizo lako mke wangu, umekuwa ni mtu wa kujistukia sana. Hivi kuna kitu gani nakuficha mimi na kuna sababu gani nikufiche labda wakati wewe ni mke wangu wa ndoa? Eh?
Tatizo Mateso, unadharau. Wewe unadharau. Yaani hapa naona kabisa kuna kila dalili ya wewe kunificha. Hivi kwa nini hutaki mimi nijue ukweli? Kwa nini? Eh?
Unajua shida yako Suzi, wewe ni mkaidi sana. Kuna sababu gani ya mimi kuficha chochote wewe? Alafu ni mwe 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 kila wakati mwe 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 mwe. Yaani mpaka muda mwingine mimi nachoka na maswali yako. Wewe ni mtu wa aina gani wewe?
Na bwana, kama ndio hivyo, lakini nitakuja kujua ukweli. Ipo siku nitakuja kujua ukweli.
Bwana hebu niondokee hapa.
Mimi nakwambia.
Toka. Hivi vijana mke vingine hivi. Unakiwa raha. Kidogo tu kinaanza kukutibua sasa. Mwacha.
Dilomo felemu sina biashara wao ulimi mzani. Mama Rashidi mwanangu, lazima hapa tutengeneze nyimbo zenye tija ambazo nyimbo zinapenya.
Odi mjumbe.
Karibu.
Asante.
Karibu mama, karibu. Umestuka vipi mama yako huyo? Sio mama.
Shikamoo.
Marahaba, karibu mama.
Asante, naona vitu vinaendelea endelea.
Habari ndo hiyo. Mimi mjumbe labda kaja na kesi. Karibu mama.
Asante. Za hapa.
Ndio tunatunga tunga vijimbo hapa kidogo na mwanangu, tunapanga panga mipango, tunadiliwaza. Mamake kaenda bombani kuchota maji, basi naye kaamka tena mapema sasa. Niambie. What happened?
Mjumbe. Yaani sasa hivi mimi na mume wangu tunavyoishi ni tofauti na zamani.
Tatizo nini jamani?
Yaani mume wangu naona kabisa kuna kitu, yaani nahisi kuna kitu kibaya ananificha. Alafu anashindwa kunishirikisha mimi kama mke wake. Najaribu kumuuliza, yaani namdadisi lakini nashindwa.
Okay. Sasa kitu hicho ni kitu kipi, labda kimapenzi ama kifamily family?
Yaani sijui kinahusiana na nini lakini najua ni kibaya.
Okay, anyway, we labda ulitakaje au wewe ulitaka mimi nifanyeje?
Yaani mpaka nakuja hapa najua kabisa yani wewe na hekima zako na busara zako unaweza kulitatua hili tatizo langu.
Ndio mama. Basi sawa, umeongea pointi sana. Okay, sasa mimi nitamuita. Mimi nitamuita na nitamuonya. Lakini mambo haya bwana, unatakiwa watoto wa kiume ndio walalamike. Mzungu wanne, mke wangu analia mzungu wanne, sina la duniani. Leo tena mama unalalamika kwa kweli, haki ya Mungu. Usijali mama. Mimi nitamuita na nitamueleza, afu nitakuletea mregesho.
Sawa mjumbe.
Hizo kweli stress.
Sana. Nashukuru basi mjumbe, na mimi niende.
Nenda mama. Na mimi naendelea kuimba nyimbo zangu za Kizaramo.
Sawa, asante.
Japo mnipotezee motion yangu sio mbaya yote maisha. Ila kwa kweli.
Bye.
Mwage. Mwage. Alafu hujamwambia wewe. Okay, baadaye.
Haya.
Mama, tunaendelea ile nyimbo ya kwanza hii tushairight, tunakwenda na nyimbo ya pili. Sawa? Nimekula nimeshiba mama, nipe ni maji ninawe. Udugu wa siku hizi kila mtu na mwanao. Utakunia sikio? Mama, ni utakunia sikio? Ila kwa kweli nyimbo zinaenda utamu mwanangu.
Mama, shikamoo.
Barabara saa hizi.
Salama, naomba nipatie pipi.
Haya, ya bei gani?
Ya 100 tu. Asante. Na asante. Kula pipi. Unaitwa nani?
Nyonzo.
Nyonzo. Unaishi na nani nyumbani?
Na bibi.
Babako anaitwa nani?
Mateso.
Manyonzo.
Niambie.
Nyonzo amelala nini?
Amelala, amecheza hapa, amekula, amelala sasa.
Basi haina shida. Nilikuwa napita hapo ila nikasema ngoja ni waone kwanza watoto wangu hapa. Alafu niendelee na shughuli zangu.
Haya, akiamka nitamwambia.
Hamna shida.
Alafu Banyonzo, nimesikia unataka kuoa. Hivi Banyonzo, mimi nina kasoro gani mpaka mimi sistahiki kuolewa? Nina kasoro gani mimi?
Unajua Manyonzo, sio kwamba wanawake wote huko ambao hawajaolewa kwamba wana kasoro, la hasha. Ila mtu yoyote anapofikia hatua sasa ya kuamua kuoa, unajua lazima atulize kichwa, kisha atafute sehemu ambapo nafsi inatulia. Lipo sehemu mimi nafsi imetuama, nikasema hapa ndio sehemu sahihi sasa ya kuoa. Si kwamba una kasoro au si kwamba umenikosea sana, la hasha.
Ila ndio hivyo kwamba nimeona hapa sasa nioe, nitulie.
Kwa hiyo mimi ndo sistahiki kabisa kuolewa na wewe.
Sasa wewe mawazo yako yanataka kuivuruga amani. Simaanishi kwamba haukuwa sahihi, ila ukweli ni kwamba kuna sehemu nyingine moyo wangu umetulia.
Baba Nyonzo, nimechoka kusikiliza pumba zako. Nachokwambia hivi, nimechoka kusikiliza pumba zako. Asante sana kwa yote ulionifanyia. Umenizalisha, umenifanya mimi kama kiwanda cha chumvi. Nashukuru sana, asante. Nachotaka uje kumchukua mwanao.
Sawa, nitakuja kumchukua. Kwani si mwanangu bwana? Mimi nakujua Nyonzo nampenda na ni mwanangu kweli. Sasa tena ishi mpaka tunataka kuumizana bwana. Shida mtoto bwana. Mtoto si nitakuja kumchukua tu, kwani kuna shida gani? Hata kwa mama.
Nenda kwa bibi mwanangu, eh? Nenda nyumbani. Msalimie na bibi, eh?
Mateso, mimi nimekuita. Mkeo kaja hapa kalalamika kweli, kaongea mengi mno sana sana tu. Jinsi gani unamtesa huko kimya, kumbe una jambo lako umeuchuna tu. Jambo lako usipomwambia mkeo utamwambia nani? Eh? Jambo lako usipomwambia mtu ambaye kwamba unaye karibu, anayejua nyonga yako, ukipata ngiri usiku unajua mume wangu ana ngiri, wewe kama bubu kimya, eh? Na mara nyingi naona kwamba watoto wa kiume ndo analalamikaga, oh jamani, mke wangu analalia mzungu wa nne. Leo mkeo analalamika yeye, unamlalia mzungu wa nne, kumbe una jambo lako kichwani unashindwa kumwambia. What is this? Ulimfumania ama unahisi kwamba ana mtu mwingine kasharobaro pembeni? Hebu niambie.
Unajua mjumbe, tatizo si kwamba labda mke wangu simpendi au labda kuna kikubwa zaidi amenikosea. Hapana. Wewe sasa bidi nikwambie ukweli.
Wewe sasa niambie.
Halafu sasa wewe utanishauri kwamba nifanyeje.
Wala usio na shida. Funguka.
Na yule mwanamke nimezaa naye. Lakini sasa tangu tuanze mahusiano mpaka namuoa hajui chochote na sikumwambia chochote. Kwa sababu mtoto alikuwa anaishi huko kwa mama yake. Sasa shida mama yake kwamba tumesumbuana. Sasa hivi yule mtoto yupo nyumbani kwa mama. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa anaumwa, mama ananipigia simu, yani kwa hiyo unajua anakuwa anajua kwamba kipindi hichi mume wangu hayuko sawa. Unajua mtu kama akiwa anauguza. Sasa anajua huyu hayuko sawa. Lakini sasa nashindwa kumwambia kutokana tangu mwanzo huko sikumwambia chochote.
Mateso, unakosea sana Mateso. Yule kama ni mkeo unatakiwa umwambie live. Umwambie ukweli. Unajua watu sasa hivi wanajinyonga kwa ajili ya mapenzi, wanajinyonga kwa mambo mbalimbali. Sasa usisababishe mtoto wa watu akajinyonga akafariki dunia kwa sababu yako wewe. Mpe live. Eh? Kwani tatizo nini? Mbona vitu vya kawaida sana hivi? Eh?
Kwa kuwa umenishauri kama hivyo, nitamwambia. Ila shida ni kwamba sijamwambia chochote. Yaani tangu nianze naye sijamwambia chochote. Kwa nafikiria hapo yani nataka Ehe.
jinsi vya kumuingia utamuingia vipi? Unafikiri nitamwambia mwambie nitaanzaanzaje?
Wapi naanzia wapi?
Na long time tangu nimeanza naye.
Kwa nini hakuniambia?
Sasa sikia, nisikupe ugumu sana.
Ndio hiyo. Ndio.
Wewe fanya mpango wewe na mkeo, njooni hapa.
Ewa.
Umeona hiyo?
Sasa hapo sasa ndio umetumia busara sasa.
Umeona? Nitamuelekeza kuhusu maisha yalivyo.
Ndio.
Impossible kuto kumwambia kwamba wewe una mtoto. Ni mbaya sana. Umeelewa?
Hiyo ndio maana ya busara sasa.
Ndio rafiki yangu mambo kipuzi haya bwana.
Eh.
Wewe mateso nini wewe? Unamchekea nani kichwa kao gari bwana? Jiangalie bwana.
Bwana mzee wangu, shukrani sana.
Eh bwana, poa, mimi naangalia angalia vipindi vyangu hapa kidogo.
Eh. Basi haina shida.
Pole sana mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Pole sana.
Asante.
Nakupa adhabu ambayo hukustahili kabisa. Yaani najiona mjinga sana. Maana ule wote ulikuwa ni wivu. Naomba unisamehe sana mume wangu. Nisamehe sana.
Mke wangu, nimesha kusamehe tangu kabla hata hujaniomba msamaha. Unajua wahenga wanasemaga kwamba huwezi ukamjua mwanamke bila ya kukaa na mwanamke, na ukiwa na mwanamke ndio utamjua vizuri mwanamke. Najua yote uliyofanya uliyafanya kutokana na wivu tu. Kwa hiyo pamoja na yote yaliyotokea, bado sijaona baya kwako. Mimi nakupenda sana mke wangu, na nimesha kusamehe.
Asante sana mume wangu. Asante.
Usilie tena mke wangu, nakupenda sana.
Mwanangu, maisha siku zote ya ndoa yana safari ndefu sana sana, lakini kuna vitu vichache au vitu vingi hasa katika ndoa. Ndoa ni kitu ambacho kina mapito mengi sana ili kuikamilisha ndoa. Tukizungumza ndoa, wapo ambao kwenye ndoa wana mafungu mengi, si ndio? Kuna mtu ambaye yupo kwenye ndoa anajuta kabisa, hataki kusikia kabisa habari ya ndoa kwa yale maumivu ambayo aliyopitia. Na yupo mtu kwenye ndoa mpaka sasa hivi anavumilia shida, anavumilia karaha, lakini anasimama imara na ndoa yake kwa kuona kwamba hii ni ndoa yangu. Na kuna kundi lingine yupo kwenye ndoa na furaha kuona kwamba hamna kitu chochote ndani ya dunia hii ambacho kinachompa faraja kama ndoa. Hata wewe mwanangu umepata bahati, mumeo ameweza kukiri kwamba amekosa na wewe umeweza kumsamehe. Msamehe. Hamna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kuisimamisha ndoa yako zaidi ya wewe mwenyewe. Na sizungumzi hivyo kwa sababu mimi ni mama wa kijana. Nasimama hapa kama mama yako kwa sababu hawa ni wanaume. Mwanamume huyu ni mjomba, ni kaka, ni waume zetu, ni watoto zetu. Namna zao zote ni namna moja, lakini lazima tuwe nao. Na kama ni mume ni lazima tuwe na waume. Simama imara kwenye ndoa yako mwanangu, isimamishe imara ndoa yako, kuwa na faraja. Hamna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuisimamisha zaidi yako wewe. Umepitia mapito mengi, umepitia misukosuko mingi, lakini madamu tumeshasimama na kuomba msamaha mwanangu kwamba yeye amekosa, hiyo ni faraja mwanangu. Sasa hivi anza mwanzo kwa kuisimamia imara ndoa yako mwanangu. Na hata mimi mama yako unanipa faraja na kujaa ndani ya kifua changu. Maana mara ya kwanza alikuwa mumeo, ukiifunua moyo wangu unamkuta yeye, lakini kwa tukio hili sasa hivi umeanza wewe.
Moyo wangu ukifunuliwa, wewe ndo wa kwanza, kisha anafuata yeye. Wewe ni binti wa pekee, ni binti mwenye msimamo, Wachache kuwapata kama wewe. Ishike ndoa yako kwa mikono yako, sawa mwanangu?
Sawa mama.
Haya ni mapito
Naelewa mamangu. Na nimekuelewa kila kitu ulichoniambia. Asante sana mamangu. Kwa nini uliamua kunificha hivi?
Kwa hiyo ndio hivyo mama. Nafikiria kwamba nimlete Nyonzo hapa. Lakini tafadhali sana mama, yaani nilikuwa naomba Suzi asijue chochote.
mwanangu. Swala kumleta hapa mwanangu ndo mpaka uzunguke uombe, Kwa sababu gani? Nenda kamlete, Wewe ndo mwanangu na huyo ndo mjukuu wangu, unataka umpeleke wapi kama si kwa mimi mamako? Hilo halina tatizo, Wala si la kukupa wewe hofu, Kamlete.
Halina shaka najua mama, kwa sababu unafahamu, najua unampenda hata wewe mjukuu wako. Ila sasa swala ni kwamba akijua mke wangu, nahisi kama inaweza ikaleta shida baadaye.
Sasa akija kujua vipi kwamba kumuona mtoto yuko hapa kwangu? Sasa mimi ni mtoto mdogo au mimi ni kigoli? Mimi si mtu mzima, mvi zipo kichwani sasa hivi. Na ndugu wengi ambao anaweza akamleta mwanae na nikakaa naye. Yeye atoke huko watokako, akifika hapa tena aanze kuuliza huyu mtoto wa nani, mtoto wa nani, amekuwa anaandikisha sensa. Mtoto atakayekuwa hapa, hata mjukuu wangu wa huko atakuja atakaa hapa.
Kweli.
Hilo wala halina shida. Akija tena yeye na uji atamkorogea, kama ni kumlisha atamlisha. Si mtoto kamkuta ndani.
Na hajui chochote.
Mimi ndo mama yako.
Kweli. Ndio ninachokupendea sasa mama yangu. Kwa kupitisha hivi.
Hiyo mimi wala sina wasiwasi nalo. Hatuwezi mwanangu kukaa na kuitupa damu yetu.
Kabisa. Yaani hilo ni swala ambalo hata mimi nilikuwa inaniumiza sana kichwa. Yaani nalifikiria sana. Kwa hiyo mama nashukuru sana kwa kweli.
Yaani umetenda dhambi ya kunichiti. Isitoshe umetenda dhambi ya kunidanganya. Kwa nini lakini?
Yaani kiukweli mke wangu, naomba unisamehe sana. Nakiri kosa na pia hata adhabu ambayo umenipatia naona iko sawa, uko sahihi. Adhabu ulionipatia uko sahihi kabisa, inalingana na kosa ambalo nimekukosea. Na hata kama ungeniua bado nisingekulaumu. Naomba unisamehe sana mke wangu, ninakupenda sana. Naomba unisamehe sana Soni. Umenisamehe? Naomba usilie tafadhali. Umenisamehe? Nashukuru.
Oh, nangu jana ulivyoniachia maeneo ya kujidai pale, kamua niibuke kwa Mpalange pale, si unapapata?
Ndio. Ya, si hapo kati hapo.
Kwa Mpalange maana nyuma si kuna ule mfereji wa maji machafu.
Ndio.
Ah, bobu acha mwanangu. Nikakutana na chuma, mtoto mkali, siandikie mate. Kwa mwanangu.
Ona sasa.
Oya wanangu vipi?
Oda sister.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Level. Vipi?
Oh, unammanya huyu?
Hapana, simanyo.
Sio nakumanya mwanangu. Yaani hapa mimi nimekuja na bonge la mchongo, yani nimekuja na bonge la issue.
Michongo ndio hiyo tunaitaka sisi. Wewe lete issue tufanye kazi.
Yaani hilo msiwaze kabisa. Yaani mkishatimizia kazi yangu, yaani fresh tu yani.
Sema nini da sister? Au sio? Wewe umemradi umekuja hapa nini?
Silete pua nyingi. Wewe weka kazi mezani, sisi tufanye kazi. Unaelewa? Mwenyewe hapa nimekaa na mialosto yangu, nilikuwa nasikiliza milio tu. Nijue nalia wapi. Wewe leta mchongo, weka mezani hapo, afu tuongee issue nini tufanye kazi.
Yaani hilo sijali kabisa yani. Kikubwa mimi nikishapanga fanyeni kweli.
Ile sio tunafanya kazi alafu bibiwa akatukimbia hapa, hela kwanza alafu tunaenda kwenye kazi.
Kazi kwanza, hela kwanza. Nyie mniamini mimi?
Sisi tuachie hata fegi hapa, sisi tuishi.
Mguu wako huu.
Mwamke mama.
Marahaba, mambo?
Kuna habari gani?
Mama, yani kama tulivyoongea majuzi. Unajua pale nyumbani hamna mtu, alafu mimi nikienda shambani kuchota maji. Ninavyomwacha vile mamangu nyumbani hata sina amani. Unajua tena na ile hali yake. Kwa mamangu ningeomba labda tungeenda nyumbani. Hata mimi nikitoka vile nikienda kisimani, nikienda kufanya mishemishe zangu, najua nyumbani nimemwacha mtu.
Sawa, kwa hiyo tuhamie hapo hapo.
Hey, mama, si nyumbani pale.
Hamna shida.
Kaka Mateso, kaka Mateso, kaka Mateso, kaka Mateso, kaka Mateso. Wewe muuaji unapata nini? Unataka nini wewe? Kaka Mateso, muuaji.
Unajua wasiwasi wangu ni kwamba Suzi hapa anatoka wapi? Huwa nafikiria kwamba anaweza akanikuta hapa nikawa
Kumkuta hapa sio mtoto mdogo.
Kuja nikupe maji kwanza ili upoze kwanza kiu.
Ndio maana mimi nasema sijakosea kuoa. Kasuzi fulani hivi kanajielewa. Sio na mke hata eleweki bwana.
Wewe tena.
Wala mke hata eleweki.
Na ulikuwa na kiu?
Si unaona jua hili mama?
Za huko.
Salama tu, kazi zimeenda vizuri, namshukuru Mungu. Nimepiga bonge la ngwe hapa na kule.
We.
Hapa na kule. Unajua karibu.
Kila wakati yaani mpaka muda mwingine mimi nachoka na maswali yako. Wewe ni mtu wa aina gani wewe?
Na bwana, kama ndio hivyo, lakini nitakuja kujua kweli. Ipo siku nitakuja kujua kweli.
Bwana, hebu niondokee hapa.
Mimi nakwambia.
Taka taka.
Suzi, unamuua mama yangu. Unamuua mama yangu. Suzi, unamuua mama yangu.